بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika kitabu Durusul Lughati al-Arabiyya lighairi an-natiqina biha, ambayo ni al-juz al-awwal. Kitabu hichi ni kile ambacho kinafundishwa katika nini? Madina Islamic University Arabic course kwa Kiingereza naita. Na tulifikia katika darsa ya ad-darsul khamis, darsa ya tano. Hapo ndio tulipo nini tulipofikia. Ad-darsul khamis kama kaida yake yeye haiki vichwa vya habari, lakini ukiangalia itakwambia kuwa anataka kuelezea kitu kinaitwa al-mudafu wal-mudafu ilayhi. Al-mudafu na mudafu ilayhi ni nini? Mudafu na mudafu ilayhi, manake mudafu ni kitu egemezi, mudafu ilayhi kilichoegemezwa kwake. Tutakuja kuona katika mifano. Mfano anasema Said na Yasir. Said, akitabu Muhammadin hadha ya Yasiru, je, ni kitabu cha Muhammad hichi ewe Yasir? Pia katika darasa hii anafundisha kitu kinaitwa almunada, tutakuja kuona huko tukifika katika mbele, ambayo ndio ya Yasir. Twende kwenye mudhafu kwanza na mudhafu ilayhi. Hapo aposema akitabun Muhammad, ona hamza tunasema nini? Hamzatul istifham, ambayo inakuja kwa jawabu lake kwa harufu ya naam au la. Kitabu Muhammad, ona kitabu Muhammad, kitabu cha Muhammad. Je, hichi ni kitabu cha Muhammad? Ona kitabu ni mudhafu, Muhammadin ni mudhafu ilayhi, na kuna kanuni zake, kuna kanuni zake. Kanuni zake asli, mfano hilo neno kitabun na Muhammadun likiwa moja moja, ukitaka iadhifisha, ukiegemeza, lazima lile jina la mwanzo fanye nini? Uondoshe tanwini. Baada ya kitabun useme nini? Kitabu. Sawa, hilo sharti la kwanza. Kwa nahdhifu tanwin, tunaondosha tanwin inda al-idafa, wakati wa kuegemeza. Kaida ya pili, jina la mwanzo pia tunatakiwa tuondoshe al, tusiseme alkitabu Muhammad, la, makosa. Kwa lazima tufanye nini? Tuondoshe al. Nahdhifu, tunaondosha al inda al-idafa, wakati wa kuegemeza. Kanuni ya tatu, ile almudhafu ilayhi daiman, siku zote inakuwa nini? Majrurun bil kasrati, inakuwa ni majruru kwa kasra. Umefahamu? Kwa itakuwa hivi kitabu Muhammadin. Kwa hizo kanuni tatu zishike. Kanuni ya kwanza, jina la mwanzo linaondoka nini? Tanwini. Kanuni ya pili, ondosha al. Kanuni ya tatu, jina mudhafu ilayhi lifanye nini? Na kasra. Tunaendelea na hii mudhafu na mudhafu ilayhi. Kiswahili ni ile cha kitabu cha, sawa, gari ya, msikiti wa. Kwa mara nyingi inakuwa nini? Cha, ya, wa. Kitabu cha Muhammad, msikiti wa masalafi, gari ya Ali. Fahamu na vitu kama hivyo. Yasir la, akasema hapana, hadha kitabu Hamidi, bado ni mudhafu na mudhafu ilayhi, hichi ni kitabu cha Hamid. Said akamuuliza tena, aina kitabu Muhammad, kiko wapi kitabu cha Muhammad? Akasema huwa ala almaktabi hunak, Iko juu ya nini? Deski. Huko ndo hunaka ni huko, hunaka huko, huna hapa. Said, aina daftaru Ammar, iko wapi daftari la Ammar? Bado mudhaf na mudhaf ilayhi. Kaambia Yasir, huwa ala maktabi almudarris, iko juu ya nini? Maktaba ya mwalimu. Bado mudhaf na mudhaf ilayhi, maktabi almudarris, iko katika nini? Maktab ni deski au meza ya mwalimu. Saidi akamuuliza tena, qalamu man hadha ya Ali? Qalamu man hadha, pia ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Hii ni kalamu ya nani? Qalamu man hadha. Mfano kusema kitabu man hadha, kitabu cha nani? Pia ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Kitabu man hadha, kitabu cha nani hichi? Qalamu man hadha ya Ali, ni kalamu ya nani? Ali akajibu hadha qalamu almudarris, hii ni kalamu ya mwalimu. Saidi akamuuliza tena, aina haqibatu almudarris, uko wapi mkoba wa mwalimu? Ali akasema hiya tahta almaktabi, uko chini ya nini? Deski au uko chini ya meza. Tamarini, mazoezi. Ajibu an alasilati alatiyati, jibu maswali yanayofuata. Jibu maswali yanayofuata. Lakini hiyo maswali ya munada tutakuja kuona mbele, iko mada yake. Maswali yanayofuata, aina kitabu Muhammad? Kiko wapi kitabu cha Muhammad? Huwa ala almaktabi hunaka, waweza kujibu hivyo. Aina kitabu Ammar, anataka ujibu kwa mujibu hiyo uliosoma. Kiko wapi kitabu cha Ammar? Utajibu hapo, huwa ala almaktabi almudarris. Aina haqibatu almudarris, iko wapi mkoba mwalimu? Hiya tahta almaktabi, utajibu kama hivyo. Kisha mazoezi ya pili, adhif alkalimata, egemeza. Adhif alkalima, egemeza neno alula la mwanzo, ila thania, lipeleke katika neno la pili. Mudhafu na mudhafu ilayhi, kitabun na Muhammad. Mfano kitabu Muhammad, kitabu cha Muhammad. Maktabun almudarris, maktabu almudarris. Naam. Qalamun Hamid. Naam ya Aba Hazim. Ifanye mudhafu na mudhafu ilayhi. Hapana, sema okay. Qalamu Hamid. Naam. Miftahu albaiti, hii mudhafu ilayhi inakubali kuingia nini? Al. Lakini ukiitia al ondosha nini? Tanwini, usitie kasrataini, toa kasra moja tu. Kwa miftahul baiti. Naam imam. Baitu Abbas. Naam. Wala dukano tena tushasema kwa mudhafu hayo nini? Hutii al, unaondosha. Nahdhifu al, tumesema kaida kule, tunaondosha al. Kwa hivyo ad-dukkanu tajiri, kwa sababu mudhafu ilayhi tulisema lazima iwe nini? Na kasra daiman, ni majruru daiman. Sasa ghurfatun ndio makosa. Ghurfatu, ghurfatu aliyin. Baitul muhandisi. Tumalizie mwisho. Naam. Daftaru Sa'idin, daftaru Sa'idin. Ismul walidi. Mnaona jambo mudhafu na mudhafu ilayhi, kanuni zote tunazifanya kazi, ndio. Na mindilu Yasiri. Kitabullahi. Qamisu Ammarin. Bintu tabibi. Mtoto wa daktari. Ndio wa kike. Sariru Khalidi. Naam. Miftahu sayarati, Kanuni hizo zote tumezifanya kazi. Barakallahu fikum. Iqra waktub, soma na uandike. Maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhiri alkalimati, miashilio ya maneno, mwisho wa maneno dhibiti. Naam. Babul madrasati. Himaru rajuli, punda wa mtu. Baitu Hamidin. Sayaratul mudiri, ni gari ya mwalimu mkuu. Mindilu Ammarin. Ismu talibi. Naam, naam, tuendelee. Barakallahu fikum. Baitullahi, nyumba ya Allah. Fi kitabillahi. Naam, tayib, tafaddalu, tuendeleeni. Naam, istamiru. Mim min baitil mudarrisi. Naam. Ala maktabil mudiri, juu ya meza nani? Mwalimu mkuu. Iqra, soma. Naam, endelea, leo kusoma tu zamu yenu tu. Naam. Aina baitul mudarrisi, iko wapi nyumba ya mwalimu? Huwa baidu, hiyo iko mbali. Kwa bado tuko katika kanuni zetu za nini? Almudafu na almudafu ilayhi. Zizingatie kanuni tatu ambazo nimekupa. Nambari mbili. Alquranu kitabullahi. Alkaabatu baitullahi. Naam. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam rasulullahi. Kharaja almudarrisu min ghurfati almudiri. Hadha baitu Hamidin wa dhalika baitu Khalidin. Ibnu Ammarin talibun wa ibnu Yasirin tajirun. Naam, barakallahu fikum. Baitul mudarrisi baidun wa baitu tajiri qaribun. Naam. Hadha miftahu sayyarati, aina miftahu albaiti? Man anta ya waladu, bila kutia nini tanwini. Na tutakuja kuona katika kanuni za almunada. Asema ana ibn Abbas. Naam, tuendelee. Wabnu man hu au wabnu man huwa, ni mtoto wa nani huyo? Hiyo na mudhaf na mudhaf ilayhi, ni mtoto wa nani huyo? Asema huwa ibnu Khalid, huyo ni mtoto wa Khalid. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nimalizia lakini almunawwarati. Aina masjidu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Huwa fil madinati almunawwarati, huko katika mji wa Madina wenye kung'ara. Naam. Bintu Hamidin fil madrasati wa bintu Muhammadin fil jami'ati. Naam.
Ismul mudarrisi Sa'idun wasmul muhandisi Khalidun. Naam. Ammu talibi ghaniyun, yani ami yake yule mwanafunzi ni tajiri. Naam. Babul masjidi maftuhun, mlango msikitini wenye kufunguliwa. Wa babul madrasati mughlaqun, mughlaqun sio maghluqun, mughlaqun au sio mughallaq, mughlaqun ni wenye kufungwa. Tuendelee. Khalu Hamidin faqir, yani mjomba wake Hamid ni fakiri, ndio. Naam. Sayyaratu Abbas fi shari, gari ya Abbas iko barabarani. Naam, au iko njiani. Ibnu man anta, ni mtoto wa nani wewe? Mudhafu na mudhafu ilayhi. Ana ibnu almudarrisi, mimi ni mtoto wa mwalimu. Sahihi. Aina alkalbu, yuko wapi mbwa? Huwa tahta siyarati, iko chini ya mvungu wa nini? Gari. Sawa. Hiyo tunaweza kuona masuala ya tahta, ameelezea masuala ya nini? Dharf. Hiyo mbele tutakuja kuelezea. Naam, kwa utafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik